Mafungu ya kumi. Baraka kupitia mafungu ya kumi. Tithe. Baraka kupitia mafungu ya kumi. Kama unataka baraka za kimbingu ziwe kwa nyumba yako, ziwe kwa ndoa yako, ziwe kwa maisha yako, ziwe kwa biashara yako, ziwe kwenye kazi zako, kwenye kampuni yako, kwenye shirika lako, kwenye miundombinu, kwenye mashamba, kwenye mifugo. Point number 2, baraka kupitia mafungu ya kumi. Unaweza ukajiuliza, hivi Ibrahim alikuwa kuwaje tajiri mpaka anakuwa na fedha, anakuwa na mifugo, anakuwa na dhahabu? Alifanya fanyaje huyu mzee? Kumbe mzee alijua siri. Namba 1 madhabahu, namba 2 mafungu ya kumi. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 14. Mwanzo 14, 17 hadi 20. Mwanzo 14, 17 hadi 20.
Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Yes. Yes. Aliye juu sana.
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Akambariki akasemaje? Sana, muumba mbingu na nchi.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ahimidiwe.
Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote.
Yes. I say. Yaani kuna raha hapa. Kuna raha hapa. Naomba nitazame. Look at me here. Ukishaandika tazame mhubiri. Twende sawa. Usiogope hii sura. Mimi ni mweusi lakini kwetu ndio zeruzeru. Wadogo zangu ni kama mkaa wa kiwira, huo huwezi kuona mtu. Namba 2 umeandikaje? Hebu soma tena. Rudia tena ya tatu. Yes. Ili uweze kuperform vizuri kwenye mzunguko wa maisha, ni lazima ujiungamanishe mahali kupitia fungu la kumi. Kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe, my friend, ni kwamba maisha ni vita. Amen. Amen. Maisha ni nini? Wakati kuolewa ni vita, kuoa ni vita, kujenga ni vita, kazini ni vita, ya uchumi. Hakuna vita mbaya, alikuwa anasema Magufuli, hakuna vita mbaya duniani kama vita ya kiuchumi. Mbaya sana. Shetani hataki hapo unapotaka uende uvuke, kuna matamanio ya moyo wako, kuna shauku ya moyo wako ulio nayo, kuna shauku fulani inapiga kelele, yaani Mungu aishivyo, mwaka huu akinijalia natamani nifanye ABCD. Unashangaa inapita, hujaona kitu. Watu wote waliofanikiwa kwenye giza wana kanuni, sema ndio. Watu wote waliofanikiwa kwenye nuru nao kuna kanuni. Abraham ili ashinde milango ya giza ya wazazi wake, inapita jiungamanishe na kuhani. Hapa anatoa mafungu ya kumi. Kabla hajaenda vitani, anapita kwa kuhani, anaombewa. Na anaporudi kutoka vitani, anapita kwa kuhani, anaombewa. Sikia, tunaishi kwenye ulimwengu wa kupeana. Sikia, acha leo niwaambie, Ibrahimu alikuwa anatoa taarifa ya maisha, alikoenda, alivyofanikiwa na alivyorudi. Akisongea na kuhani, Melkizedek anampa vitu viwili. Cha kwanza anampa mkate. Sema mkate. Mkate ni neno la Mungu. Ibrahim alipewa mkate unaomsaidia kukua kiroho, unaomsaidia imani yake ikue.
Kuhani Melkizedeki anampa mkate. Cha pili, Ibrahimu anapewa divai. Sema divai. Divai ni Roho Mtakatifu. Alijazwa na Roho, akakuwa kiroho, akaongozwa na Roho, akaishi kiroho, akashinda kiroho. Na ndio maana pamoja na utajiri wake, utajiri haukumvuta duniani. Utajiri ule ulikuwa unaongozwa na mkate na divai, ikamfikisha mbinguni aliko baba yetu. Piga kelele, sema amen. Na ndio maana ili wewe uende mbinguni kuna kitu lazima upewe hapa. Ndio maana baba alikuwa anawauliza, hivi ninyi wote mnataka kwenda mbinguni kweli? Alikuwa anaumia kama mchungaji. Kile ambacho mngepata wiki nzima kwa pamoja, wengine hawajapata. Kinachoweza kupeleka hatima yako ikawa njema ni wewe kupewa mkate, ni wewe kupewa divai. Ibrahim akipewa mkate, pewa divai, na yeye anatoa fungu la kumi la vitu vyote. Mwambie jirani yako, tunaishi ulimwengu wa kupeana. Mwambie tena. Mwambie hivi, mchungaji akikulisha kiroho, akakulisha akakuombea na ukafanikiwa, wewe kuna sehemu unapeleka. Yes. Umesikia Elena? Uliniambia jana unaitwa Elena. Ha? Ukifanikiwa ile duka, mchungaji amekuombea, mnamsumbua pale. Miongoni mwenu mnaenda na mafua makali, mwingine mna degedege, mwingine sijui kifu. Anawaombea. Mkishafanikiwa hamumpigii simu, mnampigia mkiwa na magonjwa, mna shida biashara. Mpigie wakati ambapo una amani pia. Mchungaji anakuombea, anakesha. Inua kanisa lako, libariki kanisa lako Mungu, litunze, waponye, ondoa mauti, ondoa magonjwa. Shangao kuna jaribu limekuja, unavuka ghafla. Kuna kazi moja nilimpa huyu, kama alifanya kwa moyo, imemletea uzima kijana wake. Kama umeangalia mzee kiongozi, kuna jukumu moja nilimpa tu kiimani, hebu fanya hiyo. Mungu akaona mbinguni akaponya mtu wake. Wakati mwingine ni vizuri kuisikia madhabahu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hivi, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, maisha ni vita. Kila utakachopata toa fungu la kumi. Vita yako itakuwa ya Bwana. Vita yako itakuwa ya Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Fungu la kumi lina faida tatu. La kwanza, linakuunganisha na kuhani wa Bwana. Unapotoa fungu la kumi linakuunganisha na kuhani wa Bwana. Yaani muda ule unatoa, unajiungamanisha na mchungaji wako. Muda ule ule unapotoa fungu la kumi linakuungamanisha na mchungaji, mtumishi wa Bwana. Waebrania 7:4-5. Hesabu 18:21. Hayo maandiko tutasoma baadaye. Muda wetu sio rafiki, kuna maana nataka nifike. Jambo la pili, fungu la kumi linakuunganisha na kanisa la mahala pamoja. Namba mbili, fungu la kumi linakuungamanisha na kanisa la mahala pamoja. Yaani muda ule ambao unajiungamanisha na kuhani, lakini pia namba mbili unajiungamanisha na kanisa la mahala pamoja. Kumbukumbu la Torati 12. Gale soma hii. Mzee wa kanisa. Soma hii Kumbukumbu la Torati 12:5-6.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari Na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Amen, ubarikiwe sana. Unapotoa zaka, muda ule ule unapotoa zaka inakuunganisha na kanisa la mahala pamoja. Unaonyesha kutoka ndani ya moyo kwamba wewe ni mshirika wa kanisa la EAGT Tunduma Center. Amen. Unapoitiki vizuri. Amen. Amen. Sifa za kuwa muumini wa kanisa la EAGT Tanzania nzima, huwe umezaliwa mara ya pili, umeokoka, umebatizwa kwenye maji mengi, umejazwa Roho Mtakatifu, unahudhuria ibada kwa uaminifu, lakini pia unatoa mafungu ya kumi. Muulize jirani yako, hayo mambo unayo? Unajua neno la Mungu ni kioo. Kwa hiyo ninapohubiri hapa unajitazama kwenye kioo. Mama Mbili, umeelewa? Neno la Mungu ni kioo. Ninavyohubiri hapa unajitazama. Huwezi kuwa mshirika kama utoi mafungu ya kumi. Kama unajiita wewe ni mshirika alafu utoi mafungu ya kumi, wewe sio mshirika, ni mshirikina. Washirikina wangapi wako hapa? Kama utoi mafungu ya kumi, wewe sio mshirika, mshirikina. Na mlio wengi amtoi mafungu ya kumi katika mapato yote kama alivyofanya Ibrahim. Mnatoa mafungu ya kumi kwenye kamshahara kadogo, kwenye biashara, kwenye duka kule utoi, kwenye mashamba utoi, kwenye mifugo utoi, kwenye duka la jumla utoi. Na ndio maana maendeleo yetu sisi yanachukua muda. Niombe. Kwa nini taifa la Marekani lilipaa kiuchumi? Kwenye constitution ya Marekani, katiba ya Marekani, mwanzilishi wa taifa George Washington, wakati anaandika katiba ya Marekani, kwa siku alikuwa anaomba masaa 3 kabla ya kuandika katiba. Na kwenye katiba ameweka mafungu ya kumi ya taifa la Marekani kila mwisho wa mwaka yanakwenda Israel. Kila mwisho wa mwaka mapato, sehemu ya mapato ya taifa la Marekani yanakwenda Israel. Na ndio maana huwezi kumtenganisha Mwamerika na Mwisraeli. Huwezi. Ni siasa tu watuongea hapo, lakini wanaelewana, wanajuana. Na ndio maana kwenye nembo yao wameweka alama ya tai. Tai anaweza kuona mbali. Tai anaweza kuvuka dhoruba. Tai anapaa juu kuliko ndege wengine wote. Na tai hashindi na mawimbi na dhoruba zilizoko mbele yake. Sisi nembo yetu ni twiga. Twiga ni muoga, ni mpole. Tanzania atakionewa na mwachia Bwana. Tanzania akionewa ananyang'anywa nyumba, kiwanja na mwachia Bwana. Na wengi wanaonewa baba askofu kwa sababu hawajui sheria. Siku moja muite mwanasheria hapa wakati wa Sunday school, atoe hata mada kuwasaidia watu kisheria. Aeleze tu sheria zilivyo, haki zinavyopatikanaje, tuelewe. Sio mbaya. Sio mbaya. Usionewe. Mimi sipendi mshirika wa kulialia mchungaji. Mimi nimefundisha washirika kuwa majasiri. Na usinijie una tatizo huko sijui limetoka. Wewe niletee ushuhuda umeshinda, ndio niletee ofisini kwangu. Ala, silaha unazo, Yesu unaye, maombi unayo, nguvu unazo, ujasiri umepoteza wapi? Mimi nikusaidie kitu gani? Niambie mchungaji, liliinuka na kuinuka, nimelishinda. Mlevi. Nikamwambia yule mama, sasa wewe katika vyote unavyopenda uende navyo kwenu ni kitu gani? Akasema, mchungaji, nataka huyo mwanaume niende naye kwetu. Nikamwambia piga magoti nikuombee uende naye. Piga magoti, sema, Baba uishivyo milele, uliyeniponya na mauti, huyu mama jioni ya leo, usiku wa leo aende na mume wake nyumbani kwao. Mama yule akatoa sadaka, Wasukuma wanasema yashiraga, manake yameisha. Nenda kwa amani. Mwanaume akatoka kazini jioni, ilikuwa ndio mwisho wa mwezi, amepata mshahara, akapita baa, akanywa pombe, akanywa pombe. Unajua kunywa pombe bila utaratibu, alikunywa pombe, akavua shati, akafunga kilemba kichwani, akavaa suruali, akafunga tumboni, kunywa kabisa. Akanunua makreti ya pombe, akawanywesha walevi wenzake, kama mkishindwa kumaliza muoge. Mpaka usiku wa manane. Marafiki zake wawili waliokuwa na nguvu kidogo wakambeba, wakampeleka hadi kwenye geti la nyumbani kwake. Wanamkuta Masai. Masai baba yenu huyo, kupumua kama pumui, yuko hivyo. Masai anamgongea mama, baba ameletwa, sijui amekufa, sijui ni mzima. Mama naye kama unavyojua mama ana huruma, toka kule chumbani kuja hapa, anamkuta mume wake. Mbona kama amekufa? Mbona kama sielewi? Ananipigia usiku saa 8 usiku, mchungaji, sijui mume wangu amekufa. Nikamwambia mama, uwe na adabu, tuliomba umbebe, ungembebaje kama sio alio? Beba, nenda naye kwenu. Mama yule geti kafunguliwa, toa gari nje, kamwambia Masai nisaidie kubeba, niweke kwenye gari, kaweka mume kwenye gari. Akaendesha gari mpaka Mbezi Beach siku wa manane. Anafika kule karibu na alfajiri saa 11. Sio mchezo. Fika nyumbani kwa watu wenye uwezo, Wachaga Warombo wana uwezo. Kuna ulinzi mkali. Baba yake alikuwa na uwezo. Kwa mtu fulani kwenye nchi ana uwezo. Walinzi kama wote. Funguliwa. Ingia nyumbani kwao, kuna nyumba nyingine ya nje ya wageni. Lala na mume wake hapo. Mwanaume kufika asubuhi ile, aamka aende kazini, anaangalia mazingira ya nyumba tofauti. Anamuuliza mke wake, hapa niko wapi mke wangu? Anamwambia hapa ni kwetu mume wangu. Uliniambia nichague kimoja ninachopenda nijacho kwetu. Katika vyote ninakupenda wewe, my dear, my love, my tea, my day. Acha mchezo my friend. Mwanaume yule anaangalia mazingira, asema, kamuuliza, kitu gani kimenifikisha hapa? Kasema pombe zako kimenileta kwa wakwe kwa aibu namna hii. Hey. Akasema nitie mchungaji aniombee. Nikapata tenda. Nikapita kwanza kwenye supu kali. Piga supu ya utumbo na chapati 7. Weka maji ya Kilimanjaro mwanangu. Sala yangu ya toba ni ndefu, sio ya mchezo. Nilimwongoza yule baba, nimekaa kwenye kiti na yeye amekaa chini. Tukaanza, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nilikuwa mjinga sana, mjinga sana. Pumbavu kuliko wote dunia nzima. Sala ya toba ilichukua dakika 45. Nafikiri nyinyi mnacheza mchezo. Wewe acha tu nikuhubiri hapa, unione hivi niondoke zangu. Tulipotoka pale ni yule baba kwenda baharini kubatizwa na kujazwa roho wakati anabatizwa. Mpaka leo amemshika Yesu.